Kinachoendelea, vita ya Urusi dhidi ya Ukraine. Wanajeshi wa Korea Kaskazini wakamatwa na Ukraine. Ukraine imetangaza kuwakamata wanajeshi wawili wa Korea Kaskazini waliokuwa wanapigana upande wa Urusi katika mkoa wa Kursk, huku Uingereza na Marekani zikitangaza vikwazo zaidi dhidi ya sekta nishati ya Urusi. Rais Volodymyr Zelensky amesema siku ya Jumamosi Januari 11, alisema kwamba maafisa wa nchi yake walikuwa wakiwafanyia mahojiano wanajeshi wawili wa Korea Kaskazini waliojeruhiwa baada ya kukamatwa kwenye mkoa huo wa magharibi mwa Urusi. Anasema wanajeshi wetu waliwakamata wanajeshi wa Korea Kaskazini kwenye mkoa wa Kursk. Wanajeshi hawa wawili ambao ingawa ni majeruhi wamenusurika na vifo na wameletwa mjini Kiev na kwa sasa wanazungumza na maafisa wa shirika la ujasusi, aliandika Zelensky kwenye mtandao wa kijamii. Korea Kaskazini ilituma wanajeshi wapatao 10,000 nchini Urusi ili kuisaidia nchi hiyo kwenye uvamizi wake dhidi ya Ukraine, kwa mujibu wa vyanzo vya Kiev na vya mataifa ya Magharibi. Makubaliano ya kijeshi baina ya Pyongyang na Moscow yaliyoidhinishwa mwishoni mwa mwaka 2024 yalitoa ruhusa kwa pande hizo mbili kushirikiana na kusaidizana kiulinzi pale mmojawapo anaposhambuliwa. Hayo yakijiri, Marekani na Uingereza, miongoni mwa washirika wakubwa wa Ukraine kwenye vita vyake dhidi ya Urusi, zimetangaza siku ya Ijumaa Januari 11 vikwazo vipya dhidi ya sekta ya nishati ya Urusi, siku chache kabla ya Rais Joe Biden kuondoka madarakani. Wizara ya Fedha Marekani ilisema iliziweka meli zaidi ya 180 na kampuni mbili za nishati za Urusi, Gazprom Neft, katika kutekeleza ahadi iliyowekwa na kundi la mataifa tajiri kwa viwanda duniani G7 kupunguza mapato ya Urusi yatokanayo na nishati. Kwa upande wake, serikali ya Uingereza pia ilitangaza vikwazo dhidi ya kampuni hizi mbili ikidai faida zake zinanenepesha makasha ya Rais Vladimir Putin na kuwezesha vita hivyo kuendelea nchini Ukraine. Nikwambie, kampuni ya Gazprom Neft ilivikosoa vikwazo hivyo kama visivyo na sababu za msingi na haramu, kwa mujibu wa mashirika ya habari ya Urusi. Gazprom Neft inauona uamuzi wa kuzijumuisha mali zake kwenye orodha ya vikwazo kama usio mashiko, haramu na kinyume na misingi ya ushindani wa wazi, yalisema mashirika ya habari ya Urusi yakimnukuu mwakilishi wa kampuni hiyo. Mara tu baada ya uamuzi huo kutangazwa, bei ya pipa moja la mafuta ghafi ilipanda kwa asilimia 3.6 na kufikia dola 79.68. Alipoulizwa kuhusu ongezeko hilo la bei, Biden alikiri kwamba kutakuwa na kupanda kwa gharama kwa watumiaji kwa takriban senti 4, lakini alisisitiza kwamba vikwazo hivyo vitakuwa na athari kubwa sana kwa Urusi. Vile vile, kifurushi kingine cha vikwazo dhidi ya sekta nishati ya Russia vilivyopitishwa na serikali ya Marekani siku ya Ijumaa vinaweza kupandisha bei ya gesi nchini Marekani. Rais wa Marekani Joe Biden anasema inawezekana kuwa bei ya gesi inaweza kuongezeka hadi senti 3 hadi 4 kwa galoni, aliwaambia mkutano wa wanahabari alipoulizwa swali. Tukitoka huko ni kwamba ndege zisizo na rubani za wanajeshi wa Ukraine zimeshambulia gari katika eneo la Belgorod na kujeruhi watu wawili. Gavana eneo hilo Vyacheslav Gladkov anasema kulingana na mkuu wa mkoa huo, ndege nyingine isiyo na rubani ilishambulia jengo la kibiashara katika kijiji cha Borisovka katika wilaya ya Borisovsky. Paa la jengo pia liliweza kuharibiwa. Taarifa kuhusu matokeo ya mashambulizi hayo itafafanuliwa. Vile vile ni kwamba vikosi vya kundi la vita vya mashariki ya Urusi vimeendelea kusonga mbele katika nafasi za ulinzi za wanajeshi wa Ukraine katika muda wa saa 24 zilizopita na kuweza kuwajeruhi wanajeshi 185. Kulingana na wizara hiyo, zaidi ya ndege 40 za Ukraine zimeharibiwa na mifumo ya ulinzi ya anga ya Urusi tangu kuanza kwa operesheni maalum ya kijeshi. Vile vile, hali ya hatari imetangazwa kwenye mji wa Kotovski, eneo la Tambov nchini Urusi, ambapo ndege zisizo na rubani zilishambulia majengo mawili ya ghorofa usiku wa Januari 11. Vyombo vya habari vya serikali ya mkoa vinasema hali ya hatari imetangazwa ndani ya mipaka ya jiji na makao makuu ya uendeshaji yanafanya kazi, ilisema taarifa hiyo. Kaimu gavana mkoa wa Tambov Evgeny Pevrishov alisema hapo awali kwamba watu 7 walipokea huduma ya matibabu baada ya shambulio la ndege isiyo na rubani kwenye majengo ya ghorofa nyingi kwenye mkoa wa Tambov wa Urusi. Hawakuhitaji kulazwa hospitalini, alisema. Kulingana na taarifa zilizotolewa, watu 7 walijeruhiwa. Vile vile, vikosi vya jeshi la Urusi vimekomboa maeneo na makazi ya Shevchenko katika Jamhuri ya Watu Donetsk, Wizara ya Ulinzi ya Urusi imeripoti. Wanasema kama matokeo ya hatua zake za kuamua, vitengo vya kikundi cha vikosi vya kituo cha Urusi vimekomboa makazi ya Shevchenko katika Jamhuri ya Watu Donetsk. Wakati huo huo, kwenye muda wa saa 24 zilizopita, vikosi vya Urusi vimeshambulia miundombinu ya viwanja vya ndege vya kijeshi, vifaa vya nishati na taa ya kijeshi na viwanda vya Ukraine, wizara hiyo ilisema. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Hayo yakiendelea, vikosi vya wanajeshi vya Ukraine vimepoteza wanajeshi 365 kwa siku nzima kwenye eneo la vita la Russia Magharibi, wizara ya ulinzi ya Urusi imeripoti. Hiyo ilikuwa ni karibu na makazi ya Lozovaya, Zagoruykovka katika mkoa wa Kharkov, Ivanovka na Totskoye katika Jamhuri ya Watu Donetsk.
Nikwambie hivi, hatujamaliza. Tukiendelea kusalia kwenye uwanja wa kivita, zile taarifa mbalimbali ambazo zinaendelea kushika hatamu ambazo na kusogezea hapa hatua kwa hatua upate nafasi ya kuendelea kufahamu kile ambacho kinaendelea, hasa hasa halisi kinachoendelea. Mifumo ya ulinzi ya anga ya Urusi imedungua makombora matano ya HIMARS na ndege zisizo na rubani 181 za Ukraine katika saa 24 zilizopita, Wizara ya Ulinzi ya Urusi imeripoti. Wizara hiyo iliongeza kuwa tangu kuanza kwa operesheni hiyo maalum ya kijeshi, ndege 652, helikopta 283, ndege zisizo na rubani 40,077 na mifumo 590 ya makombora na vifaru 20,480 na magari mengine ya kivita yaliweza kuteketezwa. Vikosi vya wanajeshi vya Ukraine vimepoteza wanajeshi 105 kwa siku moja kutokana na vitendo vya kundi la vita la Urusi kaskazini katika mwelekeo wa Kharkov na kundi la vita la Dnipro, Wizara ya Ulinzi ya Urusi imeripoti. Kulingana na ripoti hiyo, vitengo vya kundi la vikosi vya Dnipro viliwashinda wanajeshi na vifaa vya brigedi mbili za kikosi cha wanajeshi wa Ukraine. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Jeshi la Ukraine limepoteza wanajeshi 240 kwenye eneo la Kursk katika muda wa saa 24 zilizopita, Wizara ya Ulinzi ya Urusi imeripoti. Kulingana na wizara hiyo, jeshi la Ukraine linaendelea kupata hasara kila uchwao katika uwanja wa kivita. Vile vile waliweza kupata matibabu baada ya mashambulio ya ndege zisizo na rubani kwenye majengo ya ghorofa kwenye eneo la Tambov nchini Urusi. Hawakuhitaji kulazwa hospitalini, kaimu gavana mkoa wa Tambov Evgeny Pershov anasema. Vile vile wanajeshi wa kikosi tofauti cha mashambulizi ya anga cha jeshi la Ukraine wamejaribu kukabiliana na mgawanyiko wa Urusi huko Volchansk katika mkoa wa Kharkov. Mtaalamu wa kijeshi Andrei Marochko anasema na kuongeza kuwa karibu askari 30 walichukuliwa wafungwa kufuatia kushindwa kwa shambulio hilo. Hayo yakiendelea, vikosi vya wanajeshi vya Ukraine vimeshambulia makazi 17 kwenye eneo la Belgorod nchini Urusi katika muda wa saa 24 zilizopita. Mkuu wa eneo hilo Vyacheslav Gladkov anasema makazi ya Dubovoe, Meiski, Malinovka, vijiji vya Repnoe, Sevrukovo na Cheremoshnoe na Yasne Sore katika mkoa wa Belgorod yalishambuliwa kwa kutumia droni 10, 7 kati yao zilishambuliwa na mfumo wa ulinzi wa anga, alisema. Vile vile vikosi vya jeshi vya Ukraine vimepoteza wanajeshi 550 kutokana na hatua ya kituo cha vita cha Urusi katika saa 24. Mwakilishi wa kituo cha waandishi wa habari cha kikundi hicho Denis Averin anasema kundi hilo lilifanya uharibifu kwa askari na vifaa vya brigedi moja nzito, 4 za mechanized na jaga za jeshi la Ukraine na kikosi cha polisi cha kitaifa cha Ukraine, Averin aliongeza. Hayo yakiendelea, nikwambie hadi wanajeshi 60,000 wa Ukraine wanahusika katika operesheni ya kijeshi kwenye mkoa wa Kursk, Volodymyr Zelensky anasema Ijumaa. Kuna 60,000 wanajeshi wa Ukraine kwenye eneo hili, alisema katika mahojiano na kituo cha TV cha Rai News 24. Zelensky pia alikiri kuwajulisha washirika wa Kivu wa Ulaya na Marekani kuhusu kuanza kwa operesheni ya kijeshi katika mkoa wa Kursk. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky amemweleza rais aliye madarakani wa Marekani Joe Biden juu ya mipango yake ya kimkakati katika vita dhidi ya Urusi wakati wa mazungumzo ya simu siku ya Ijumaa, vyombo vya habari vya White House vinasema. Kwa upande wake, Biden alimsasisha Zelensky juu ya juhudi za Marekani na kuongeza uungwaji mkono kwa Ukraine na kuimarisha msimamo wake dhidi ya Urusi, vyombo vya habari vya utawala wa Marekani vilisema. Katika kipindi cha miezi kadhaa iliyopita, Marekani imepeleka mamia maelfu ya risasi, maelfu ya maroketi, mamia ya magari ya kivita na uwezo mwingine muhimu kwa vikosi vya Ukraine, kifurushi dhidi ya sekta nishati ya Urusi, ilisema taarifa hiyo. Vile vile ni kwamba utawala unaomaliza muda wake wa Marekani unaoongozwa na Joe Biden unaamini kwamba si Ukraine wala Urusi ziko tayari kwa mazungumzo. Na nukuu, hakuna matarajio kwa sasa kwamba pande zote mbili ziko tayari kufanya mazungumzo, mshauri wa mawasiliano Baraza la Usalama la Kitaifa la White House John Kirby anasema katika mkutano wa mara kwa mara mtandaoni na waandishi wa habari wakati akitoa maoni yake kuhusu hali inayozunguka Ukraine. Vile vile, Wizara ya Ulinzi ya Ukraine haitawasilisha miswada yoyote bungeni ya kutaka kuwaondoa madarakani wale wanaohudumu tangu Februari 2022, kwani kwa sasa ina njia ya kuchukua nafasi za watu wao, naibu waziri wa ulinzi Ivan Gavrylyuk anasema. Shukrani kwa Baba Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram na TikTok kama Rich Voice Official. Asante.